Ile la kufungulia vyama ndio siasa, tutakutana huko huko wakati ukifika, halina jibu lake saizi kwa sababu hatujafikia. Ile la na lingine pia kwenye hili la mikutano, si mmeambiwa kuna watu wamepewa jukumu la kuandaa kanuni. Sasa tunaanza kulisemea hata kanuni hatujaziona. Kanuni ndio zitatupa dira ya nini maandalio hayo yakoje, kanuni zinatutaka tufanyeje, na sisi tutaangalia tuende namna gani kwa kufuata kanuni. Hili la baadhi ya viongozi wastaafu kuwa hivi nyuma na nini, si nadhani unamaanisha kwamba kuendelea kuweka msukumo wa kushiriki kuongoza ongoza hivi nchi, si ndio maana yake au unamaanisha nini? Kama ndio maana yake, ngoja nikwambie, moja ya mtu ambaye anaweza akaonekana ana changamoto ya upofu wa kupindukia wa kiuongozi na kimamlaka ni yule anayeweza kufikiria kwamba mamlaka ya urais yanaweza yakawa controlled kwa remote control. Yaani kwamba kuna mtu anakaa huku anafanya hivi, anataka jeuka kata kushoto. Urais ni taasisi. Urais ni taasisi. Ni ngumu sana taasisi ya urais kuongozwa na kuendeshwa kwa remote control. Mamlaka hiyo ni ya rais na sio mtu mwingine yoyote. Mimi ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, lakini siwezi kuwa na hisia hata fikra kidogo za kufikiri kwamba ninaweza nikaiamulia mamlaka au taasisi ya urais kufanya ninachotaka mimi, kwa sababu ile ni taasisi. Sasa huyo ambaye ana madaraka makubwa kuliko sisi ambao ndio wenye chama tawala na ndio tunaoongoza nchi, yuko wapi? Aje hapa atuambie anatumia njia gani kuconvince maslahi au maslahi yake au chochote anachotaka yeye kifanywe na mamlaka. Simuone Mheshimiwa Rais alafu mkamwangalia hivi tu. Mtu anayemwangalia kwa wasiwasi ana tatizo na bado hajakomaa. Mtu yoyote anayejua kwamba Mheshimiwa Rais ni mkuu wa taasisi inaitwa urais hawezi subutu kuchezea taasisi na mamlaka yake. Yeye akinyanyua kalamu akiishusha chini, kuna watu hawalali kuhakikisha hayo mambo yanatokea. Wanakesha kuhakikisha kila kilichowekewa wino wake kinatokea. We ni nani ufikirie kwamba eti unaweza ukaifanyia unavyotaka wewe mamlaka hiyo? Mamlaka nyingine zote ni rahisi rahisi hivi, unaweza ukakaa ukanegotiate nazo, lakini sio taasisi ya urais. Taasisi ya urais ni taasisi zaidi ya taasisi yoyote katika nchi, lazima iheshimiwe, na hakuna mtu anaweza akainuka hapa akakwambia ana mamlaka ya kucontrol taasisi ya urais. Mimi na uhakika 100% hakuna kinachopita bila mamlaka ya urais kuamua. Ukiona kuna hilo kwenye fikra za mtu, tatizo ni fikra za huyo mtu na sio taasisi ya urais. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, niwaambie tuna rais wa nchi na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ni msimamizi mkuu, mtendaji mkuu, mratibu mkuu na kiongozi mkuu wa kila kinachoendelea kwenye nchi. Yeyote ambaye anafikiria fikiria, basi namuonea huruma. Asanteni. Vivyo hivyo yanaendelea kwenda kwenye maeneo mengine. Sasa hivi yanapelekwa mkoa wa Simiyu, yanapelekwa baadhi ya wilaya za mkoa wa Mwanza ikiwemo Kwimba, Ngudu, Maswa, yanaenda Bariadi, Itilima na maeneo mengine ikiwemo pale Busega ambako ndiko chanzo kilipo. Ukienda Mara, maji tena yanatoka Ziwa Victoria, yanapita Rorya, yanashuka kwenda ukanda wa Serengeti. Lengo ni kuwa na miradi mikubwa itayotumia gharama kubwa, lakini itayotatua kwa kiwango kikubwa changamoto ya maji kwa wananchi. Ukiangalia mkoa wa Arusha, serikali imepeleka bilioni zaidi ya bilioni 500. Miradi mkubwa sana unaendelea kutekelezwa pale kuhakikisha unatatua changamoto ya wananchi wa Arumeru ambako kule ndiko kulikopatikana visima vya maji, sehemu ya mkoa wa Kilimanjaro kwenye wilaya ya Siha ya Hai kule chini karibu na uwanja wa ndege wa Kilimanjaro. Lengo ni kufanya mkoa wa Arusha kupata maji kwa uhakika. Vivyo hivyo miradi mingine mikubwa inaendelea kuwekewa mipango na kutekelezwa ikiwemo miradi ya maji ya jiji la Dar es Salaam.
Upanuzi wa Ruvu Chini, wote ni mashahidi. Baada ya kuona kuna changamoto ya maji na hasa baada ya ukame, mvua kupungua sana na kuchelewa kunyesha mwaka huu, maji yakaleta mushkeli kidogo kwenye jiji la Dar es Salaam. Maji yakikosekana Dar es Salaam na uchumi kidogo unasumbua. Chama cha Mapinduzi kilitoa maelekezo mahususi ya kuanza mpango wa kujenga bwawa kubwa ambalo limekuwa na mpango wa kihistoria huko miaka na miaka, linaitwa Kidunda, liko mkoani Morogoro karibu na Ngerengere. Bwawa ambalo litakuwa ni sehemu ya hifadhi ya maji kwa ajili ya kunywesha mikoa ya Pwani, Dar es Salaam na sehemu za Morogoro yenyewe. Mpango umefika mwisho na Mheshimiwa Rais ametoa no objection, mradi ufanyike. Lengo ni kufanya Dar es Salaam tatizo la maji kwenda almost kwenye 0%. Mipango hiyo inaendelea. Lengo letu tumeahidi 95% ya maji mijini mwaka 2025. Kwa haya ninayoeleza inadhihirisha dhahiri kwamba Chama cha Mapinduzi kinaridhishwa na namna serikali zake zinavyoendelea kutekeleza maelekezo yake ya ilani. Wameendelea kwa kasi na sasa tunaona dhamira ile tuliyokuwa tumeiweka na ahadi ile kwa wananchi inatekelezwa kwa kasi. Naamini tukifika mwaka 2025 haya hayatakuwa hadithi tena. Kwa upande wa miundombinu ya usafirishaji na uchukuzi kwa barabara, reli, anga na majini, katika ibara ya 55 hadi 96 Chama cha Mapinduzi kiliweka ahadi kwa wananchi kuhusu namna kitavyoboresha na kufungua mazingira ya ustawi wa wananchi, kuendeleza uzalishaji kwa ajili ya kuongeza kipato na ustawi wa wananchi, kuendeleza uzalishaji kwa ajili ya kuongeza kipato na fursa mbalimbali za uchumi kupitia sekta ya ujenzi wa miundombinu, uchukuzi na mawasiliano. Katika mwaka huu mmoja wa serikali hii inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, eneo hili nalo limefanyiwa kazi kwa kiwango ambacho CCM inaridhika sana. Serikali imekamilisha ujenzi wa daraja la kisasa la Tanzanite jijini Dar es Salaam sambamba na barabara unganishi zenye urefu wa kilomita 5.2 kwa jumla ya shilingi bilioni 243 fedha za Kitanzania. Ujenzi wa miradi mikubwa ikiwemo daraja la Magufuli lililoko Kigongo Busisi pale Mwanza, daraja la Mto Wami mkoani Pwani unaendelea katika hatua mbalimbali, ambapo Busisi ujenzi uko 40% na Wami ujenzi uko 75% na wakandarasi wapo kazini wanaendelea na kazi. Tunapozungumzia hapa ukanda wa magharibi mwa nchi yetu unazidi kuunganishwa na kufunguliwa fursa mbalimbali baada ya kukamilika kwa barabara ya Katavi Tabora, huku barabara ya Kakonko hadi Kasulu ujenzi wake ukiendelea kwa kiwango cha lami. Na kwenye hizi barabara tulipita sisi wenyewe kukagua. Ile barabara ya Kakonko Kasulu mpaka Kigoma imewekewa wakandarasi watatu ili badala ya kutumia miaka zaidi ya 7 kuijenga ipunguze muda wa kujenga na kufungua ukanda ule wa pembezoni mwa nchi yetu, kwa maana ya magharibi kabisa mwa nchi yetu, kuwa na uhakika wa miundombinu ya barabara bora inayowaunganisha wana Kigoma na Tanzania nzima. Lakini ukitoka kuanzia sasa hivi, ilikuwa miaka michache tu iliyopita, ilikuwa ukifika Tunduma ukiambiwa unaenda Katavi, kwanza unaanza kujiandaa kama vile unapelekwa kwenye andaki. Lakini leo hii ukitoka Tunduma kuja Sumbawanga, changamoto ilikuwa matuta tu, kwamba matuta sasa yamekuwa mengi, tuliagizana kule na tayari yalipunguzwa. Sasa hivi unateleza tu. Kutoka pale Sumbawanga kwenda Katavi tumeacha kipande kile ndani ya hifadhi, lakini na kipande kidogo ambacho nacho tayari mpango na kila kitu kwa ajili ya ujenzi ulishakamilika. Ukija kutokea pale Mpanda kwani Katavi kwenda Tabora ni 100% unateleza kwa lami. Ukifika Tabora ukiamua kwenda Mwanza wala hutaki kufikiria upite njia gani, unaamua kunyosha Uyui, Uyui unatokea Nzega, unaendelea na safari ya Shinyanga. Lakini ukiamua kurudi Dodoma, wala huna haja ya kugombana na mtu anayetumia barabara ya Uyui. Wewe unarudi tu reverse, unaenda unatokea sehemu inaitwa Itigi, unatokea Manyoni, unaendelea na safari. Hiyo ndiyo kazi ya serikali, kuunganisha nchi. Lakini vivyo hivyo ukiamua kurudi Kigoma, unaweza ukaamua kurudi kwa kupita hapa katikati Urambo, ukapita Kaliua, ukatokezea Uvinza na kunyoosha kwenda Kigoma. Au ukaamua kurudi tuna njia ile ile, ukarudi mpaka Mpanda, ukaangalia kipande pale kipo kidogo ambacho sasa hivi kiko kwenye utaratibu wa kupelekewa wakandarasi ili kukiunganisha na Kigoma. Mtu apite pale sehemu moja inaitwa nini, kuna mishikaki mishikaki mingine sijui ni wanyama gani, mtajua wenyewe, panaitwa Salanda na kuendelea mbele. Wananchi waliopo kwenye hayo maeneo wanajua adha waliokuwa wakiipata na mabadiliko makubwa yaliyofanyika sasa. Hiyo ndiyo kazi ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, sio kupiga maneno, ni kutenda kwa vitendo. Kwa upande wa usafiri wa anga, miradi ya ujenzi na uboreshaji wa viwanja vya ndege ili kurahisisha upatikanaji wa huduma bora za usafiri na usafirishaji limefanyika na mengine yanaendelea katika hatua mbalimbali za utekelezaji katika mikoa mbalimbali nchini. Mfano, kiwanja cha ndege cha Songea. Yaani leo Wangoni wanatoka Dar es Salaam wanaenda Songea na kurudi Dar es Salaam kama ameamua tu kwenda kunywa chai kule. Hawa ndugu zangu akina Milinga na wengine. Na bahati nzuri kwao kabisa tumewawekea na daraja zuri sana la Litui Luhuhu, linaunganisha Ludewa na Nyasa kuja Mbinga mpaka Songea mjini. Na barabara ya Rwanda na yenyewe tayari ina mkandarasi.